Nilivyoeleza awali, lakini sasa niliweka kwenye msisitizo na nitarudia tena kwenye kikao chetu kwamba sasa kila halmashauri ambayo inaendesha kilimo hiki ni lazima waandae kitalu cha miche ya kutosha kuwagawia wananchi wake ili waweze kulima. Kwa halmashauri kupitia maafisa kilimo, wao watafanya kazi ya kukusanya vikonyo kwenye maeneo yote popote zinapopatikana ili wapeleke kwenye bustani zao, na chini ya ukubwa wa shamba la kitalu kinachotakiwa sio chini ya eka 10 kitalu, na ardhi hiyo wanayo na wafanye hilo. Kwa tukiwa na eka 10 kila halmashauri kwa kiwango cha chini, kila mwekezaji moja kati ya sharti atakalopewa ni kuwa na kitalu kwa ajili ya kuwawezesha wananchi walioko jirani, kushirikiana na halmashauri zake kuhakikisha kwamba miche inapatikana kwenye maeneo yote. Kwa uzalishaji huu tusitegemee kituo cha utafiti pekee, au waendelee kutafuta mbegu bora zaidi.
Pandwa kwenye ekari 1670 sawa na hekta 668. Kwa hiyo kutakuwa na wakulima tunategemea watapanda kwenye mashamba yao wale ambayo wanayo, lakini pia wale ambao wanafungua mashamba mapya basi watapata miche. Niseme kwamba kwa uhamasishaji ambao umefanya pamoja na wadau wengine kama TARI. Kwa hiyo hapa kuna grupu mbili za miche, kuna ambayo imepandwa mwezi wa 8, ndio hii tunaita block A. Jumla ya miche yote kwa hapa ni miche 2,496,000.
Eneo nchi nzima linalofaa kwa ajili ya kilimo cha zao hili ni hekta milioni 44, karibu hekta milioni 44. Lakini leo tunazungumza asilimia 0.2 ndizo ambazo zimelimwa zao hili.
Lakini mpaka sasa badala ya kupungua limeongezeka. Wakati unakuja tulikuwa tunadai miezi 5.5, lakini mpaka sasa wafanyakazi wa TANCODE wanadai miezi 8. Na isitoshe huu mwezi wa kwanza tukawaomba viongozi wetu kwamba watoto wetu watakiwa waende shule. Matokeo yake, Waziri Mkuu, kilichofanyika yani kwamba kuanzia mwezi wa 11, wa 12 mpaka huu wa kwanza mfanyakazi wa TANCODE amepewa shilingi 50,000. Kwa Waziri Mkuu, hili swala unalijua na serikali inalifahamu. Tunaombeni, hali tuliyokuwa nayo ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya kiasi kwamba maisha yetu sisi hatuna uwezo hata kumnunulia mtoto yungu, hata daftari mzazi hawezi kumnunulia mtoto. Mpaka sasa watoto wetu shule hawajaenda.
Nikawaahidi namleta kamishna wa kazi, na kamishna wa kazi alikuja, ameongea na nyie, ameongea na kampuni. Kampuni hii ni kampuni binafsi. Ingekuwa shirika la serikali ningesema tutafuta fedha popote tuweze kulipa. Anayepaswa kulipa ni yule aliyewaajiri. Jukumu la serikali ni kufuatilia. Tunataka tulinde pia na ajira zenu. Tunapolinda ajira zenu.